Kaunti ya Nakuru itajivunia viwanja viwili vya hali ya juu hivi karibuni iwapo ujenzi wa uwanja wa Afraha na uwanja wa Keringet utakamilika kwa wakati ulioratibiwa. Serikali ya kaunti ya Nakuru ina matumaini kuwa ujenzi utakapokamilika, viwanja vya Afraha na wa Keringet vitawafaidi wanariadha na mashabiki wa michezo katika kaunti ya Nakuru. Maryanne Nyambura anaarifu zaidi.
Ukarabati wa uwanja wa Afraha ulianza Aprili mwaka 2021. Miaka 3 baadaye, sura mpya ya uwanja wa Afraha umeanza kuonekana. Hii ikiwa ni awamu ya kwanza ya ukarabati.
We also did a tartan track that is approved by FIFA. So we had to ensure that even the contractor that we are getting is a contractor who has previously done this work to ensure that we meet those standards. So that have always been considered. And then on the pitch, we've also done some irrigations, the pop-up sprinkles that are going to ensure that this stadium is going to remain green all season of the year. We've also done another ground tank of a capacity of 600,000 liters.
Ukarabati wa uwanja huu uliofadhiliwa na shirika la World Bank ulitarajiwa kugharimu shilingi milioni 651. Ila gharama hii huenda ikaongezeka kutokana na azma ya serikali ya kaunti kuboresha uwanja huu ili kufikia kiwango cha kimataifa.
But also on the pitch, we also redid the pitch. We had to cut off the whole pitch and redo it again to meet in the international stadium. Then we also did the track. That was very critical, and this one has complied with the FIFA standard.
Kilomita 77 kusini mwa uwanja wa Afraha, hapa ujenzi wa uwanja wa Keringet unaendelea kama ulivyoratibiwa.
Iko katika eneo kama mita 2700 na zaidi above sea level. Kwa hivyo ni juu zaidi kuliko hata sehemu kama Iten, juu zaidi kuliko kama Nyahururu ambayo imesifika sana kwa mambo ya mbio. Kwa hivyo Keringet inakuja kutokea kwamba itakuwa zaidi, itakuwa training camp ambayo itakuwa inasaidia sana katika kukuza wakimbiaji katika Kenya na sehemu hii ya Nakuru.
I will say we are about 95%. In the next one month, kazi zote ambazo zimeanza hapa zitakuwa zimekwisha, na hii facility itakuwa ya maana sana kwa all the athletes together with other sports, other disciplines. Umeona kama vile sasa we have done the racing track, tutakuwa na racing track hapa, tutakuwa na other field activities.
Eneo la Keringet linafahamika kwa kukuza talanta za wanariadha wa kimataifa. Miongoni mwao, bingwa wa mbio za mita 1500 Faith Kipyegon.
We even have some athletes from the area ambao wamekuja wana use our track kufanya training. Tunamalizia pia steeplechase as soon as in that one month. So every athletic requirement itakuwa ikifanyika mahali hapa Keringet.
Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen, Nakuru.